Nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulipotoka.
SAWAAID AL-IKHAA,
Hii ni yako nafasi, hebu fanya ongo.
SAWAAID AL-IKHAA.
Kama mashekhe na wale wanaotusikiliza kwa ujumla,
Unatizama kipindi cha SAWAAID AL-IKHAA.
nipo hapa kwa ajili ya kufikisha ujumbe mfupi wenye kuweza kuleta manufaa upande wetu. Nimekusudia tukumbushane kuhusiana na tamko ambalo tunalitamka watu wengi la shukurani. Nashukuru, nashukuru, nashukuru. Tamko hili limezoeleka katika vinywa vyetu, lakini wanavyoni wanatuambia kwa hii shukurani hii ina maana yake, ina mafuhumu. Kwa hivyo inabidi ieleweke hiyo mafuhumu ya shukurani. Na shukurani huwa inakuja baada ya mtu kufanyiwa kitu kilichokuwa kizuri, kama amefanyiwa na binadamu mwenzake, lakini mfanyaji mkuu wa mambo mazuri upande wetu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ametufanyia mengi yaliyokuwa mazuri na wala hatuwezi kuipata thamani yake, kama alivyothibitisha yeye mwenyewe Allah kwa kusema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hata kama mtakaa muzifanyie tathmini neema zile ambazo alizokupeni Allah, basi hamtoweza kuipata thamani yake. Katika aya hii mashehe zangu niliowapitia katika kutafuta elimu wana mipito tofauti tofauti ya tafsiri. Wengine wanasema hata mkizithamini neema, kwa maana neema nyingi, lakini wako wengine wanasema Allah hapo ametumia neno la mufrad hapo, neema tu, kwa maana hata ile neema moja mkikaa walimwengu kuitathmini, basi hamtoweza kuipata thamani yake. Wanapiga mfano mashekhe kupitia katika aya nyingine pale aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Allah yeye ndio aliyokutoeni katika matumbo ya mama zenu mkiwa hamjui kitu chochote, lakini wajaala lakumus sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkuruna, kisha akakupeni uoni na usikivu na nyoyo kwa lengo gani? Mpate kushukuru. Kwa hivyo ametoa Allah hapo neema au mazuri kadhaa aliyotupa, ikiwemo hiyo kusikia na kuona, ili tupate kuleta shukurani. Sasa ukiangalia neema moja tu ile ya kuona au kusikia, kama tutakaa walimwengu kuifanyia tathmini, hatuwezi kuipata thamani yake. Kwa mfano, kama ingekuwa Allah baada ya kutumbia macho na masikio akasema kwa hizo ni nyenzo za kuzitumia katika kusikilizia na kuonea, lakini ili zione na ili zisikie, basi tafuteni na shati yoyote ile ya kuunganisha ili muweze kupata kusikia na kuona. Kama ni betri, haya zingatia hapo. Kama ingelikuwa nishati yenyewe ni betri, tokea tulipoanza kuona mpaka leo ingelikuwa tumetumia betri za kiasi gani? Hiyo kuonyesha kuwa hata neema moja aliyotupa Allah basi hatuwezi kuipata thamani yake. Sasa tunatakiwa tulete shukurani. Hii shukurani kupitia katika mafundisho ya wanavyuoni wakubwa wanatuambia ina vitengo vitatu. Kitengo cha kwanza ni kwenye moyo. Moyo unapopata jambo zuri, basi unalishuhudia na unalipenda. Ndio shukurani ya moyo, ni shuhudan wa mahaba.
Unatizama kipindi cha SAWAAID AL-IKHAA.
Lakini shukurani baada ya kuwa imependwa na moyo, au hiyo neema baada ya kuwa imependwa na moyo, basi inatakiwa ipande ije kwenye ulimi wa mtu.
SAWAAID AL-IKHAA.
Nafsi yangu wepasi, Ulofanya yatosha, acha tena
SAWAAID AL-IKHAA.
Hii ni yako nafasi.
Mara nyingi haya mambo yanatokea ima kwa sababu ya taasubu rai au taasubu almadhhabi, au wakati mwingine hata ile anania ya mtu mwenyewe kama yeye, mpaka watu wamefikia wanachuoni wakasema mpaka wakati mwingine taasubu almantiqa, hata mambo ya ukabila, kuona kwamba mimi siwezi kuwa na fulani au mimi siwezi kuwa chini ya fulani, huyu wakuja tu huyu.
Ndani ya Uislamu
Na ndio matatizo makubwa haya. Ama kuona kwamba yeye huyu kasoma tu, ana nini?
SAWAAID AL-IKHAA, hapa hapa Africa TV.
Hana mali, hana jina, tunamfuata huyu kama nani?
Africa TV, mwongozo wa maisha.
Yani mtu kwa sababu yeye anaona kwamba yeye ima mtoto wa mjini, anaona yeye kwa sababu kwa mkubwa, au yeye kwa sababu kadha, wamewahi kuwa kadha, haiwezekani mimi niwafuate watu kama hiki. Mara nyingi ndio kinachotafuna.
Ya kusababisha hiyo maisha. Inshallah, ndio.
Tunapodondoa yale visababishi, nafikiri ndio tunakwenda vizuri katika huo umoja wenyewe. Sijui kama tutakuwa tuko sawa. Kwa mfano Sheikh hapa, Sheikh Umar hapa Kahenga akagusia kwamba miongoni mwa sababu ni yule mtu kujichukua kwamba mimi na kundi fulani, mimi na kitu kadha, na mimi na kitu kadha. Sasa katika hiyo njia na mimi naona niongezee kitu kwamba pia yani ule uroho au ulafi wa madaraka ni katika visababishi vinavyopelekea kwamba watu umoja uvunjike. Kwa sababu unakuta kwa mfano mtu kafanya maisha kazini, makazini huku tunajuana, muda wote yeye pengine alikuwa hajihusishi na sehemu, taasisi yoyote, na hasa taasisi yetu ya msikiti ndio kupigiwa mifano sana. Sasa unakuta mtu kashastafu kule, siku za nyuma alikuwa msikitini mkimwita yeye mwepesi kutoa michango, lakini msikitini aji. Akishaingia sasa msikitini anaanza kuja, hapa mapato na matumizi anakwendaje? Umeona? Kabla hapo alikuwa hajui kabisa. Sasa imamu anaanza kudogeshwa kidogo kidogo, mara hapa hivi uchaguzi hapa mnachaguana vipi? Umeona bwana? Anakwenda anakwenda mpaka sasa na yeye anaingia kwenye uongozi. Na huku tumeambia la tasal imara, usiombe uongozi bwana. Uongozi ni tunu inakuja, watu wanakutunukia huyu fulani kulingana na tabia zake, tunamuona bwana anatufaa.
uongozi uje kwako, lakini sio kwa kampeni chafu.
Kwa hiyo mwenyekiti, mimi naona tunavodondoa dondoa yale matatizo, hapo ndipo tunapo na tiba, hapa hapo tunaweza tukapata.
Maneno bado yatakuwa yapo.
Kama yani tujitahidi sana ili watu ili kuwafungua watu kuangalia vile visababishi vile, ili baadaye inshallah tutaangalia na kwamba labda tiba yake sasa ni nini, inakuwa inasaidia inshallah. Naam.
Kuna wakati mwingine mtu anakuwa na sababu zake, anachochea. Mimi siku za karibuni hivi niliwahi kwenye mitandao ya jamii niliwahi kusoma clip za baadhi ya mashehe. Nisingependa kabisa kuwataja, hata wakijisikia wenyewe sina nia ya kuwataja, lakini kwa kuwa walianika hadharani tumeyasikia. Nitolee mfano. Wakati mwingine mtu anaweza kutumia kushawishi watu wawe na aina fulani ya mripuko ya kutengana. Nilikuta mijadala ya mashehe wawili hapa kwetu Tanzania, wana jambo lao wanalolizungumza, huyu anatoa yake, huyu anarudisha, huyu anatoa anajibu. Lakini kuna eneo nililolishangaa ambayo nataka niseme na tulione sote kwanza. Mmoja anasema hawa tukiwanyamazia kimya, iko siku hawa wanaweza wakaomba serikalini wapate siku ya Idi wapumzike. Ushafahamu? Ni kitu ambacho ni hatari. Sasa katika mfumo wa siasa nzuri hapa kwetu Tanzania, sio kuomba Idi, watu wanaomba urais na haijawa kosa. Viko vyama tena vimeomba tusajilini, tukishapata usajili tugombanie na sisi kuwa maraisi, na vimekubaliwa na serikali iliyoko madarakani. Serikali imetengeneza mfumo, kuna msajili wa vyama, wamesajiliwa hawa kwa idhini ya serikali.
Haikuwakatalia kusajili na haikuwakatalia kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kudai kuwa maraisi. Sasa iweje mwanachuoni anashtua watu kuenda kuna watu wataomba wapate siku na wao iwe Idi? Inakuwaje unachukulia unalipa uzito kuomba, sio kulazimisha, kuomba iwe Idi ionekane kama jinai, wakati nchi hiyo ina mfumo mzuri, hata ukiomba urais bado hujawa na jinai. Lakini sasa mtu anajua nikisema hili litawatisha watu kwamba wale sasa kwa kweli huu ni ushetani. Viongozi wa dini lazima tuchukue tahadhari sana, haitatusaidia chochote sisi duniani wala akhera kujenga makundi ya watu watuone wa maana kwa kutisha watu, kuitisha nchi, kuyatisha mamlaka yaliyo madarakani, waone kuna hatari fulani, ili mradi tu kutumegamega. Tunahitaji kuwa pamoja. Sawa, nimegusia mfano tu namna mtu anavyotumia wewe watadai kuomba serikali, tunaomba kesho sio Idi, haiwezi kuwa jinai. Watu wamejitokeza tena kwa hatua. Kwanza wameomba mtusajili ili mtutambue. Serikali kwa madarakani imewakubalia na imemweka mtu na inamlipa, anaitwa msajili wa vyama, si ndio? Baada ya kusajiliwa wameomba tunataka na sisi tugombee urais, ruhusa, ingieni katika kinyang'anyiro, na haijawakosa. Leo iwe kutokee kundi la watu kama watano 50 wanajisikia tu kufanya laidi, wanaomba serikali ikubali na sisi tufanye hiji. Sasa wewe shekhe unajitokeza unaonesha hiyo ni hatari kabisa, kama ili mradi utengene mmegeko, ni kitu ambacho haitakiwi. Sisi jamani, hii kuwa tunaitwa mashehe, hatukuzaliwa hivi. Wengi wameshindwa kusoma, wana uwezo kujua angalau udhu wao. Tujue ukubwa wa dhamana na dhima aliyotupa Mwenyezi Mungu. Tuna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu endapo tutafanya vitu vya maksudi vya kuugawanya huu umma kwa maslahi yetu binafsi.
Na hili kwa kuongezea, mara nyingi huwa linasababishwa na kitu ambacho wamekita ulama kwamba tasalluf, ile mtu anajipendekeza ili kulinda maslahi yake.
Inshallah.
Kuna kitu nyuma ya pazia ambacho anaamua kufanya hivyo, yeye anaona kwamba nikifanya hivi nitaonekana mtu wa maana na nitafanikisha mambo yangu. Kwa hiyo yeye bila kuangalia kwamba anaathiri upande mwingine kiasi gani, yeye yuko tayari afanye chochote. Ndio maana mtu anajitoa kama hivyo.
Inshallah. Nadhani tunaendelea, labda kuna Sheikh Omar, naona Sheikh Omar, maana Sheikh Omar kama Sheikh Omar kwa alikuwa anataka kuzua Sheikh Omar mwingine, maana kuna Omar wawili hapo. Unaona? Omarani. Mike.
Allahumma aiz alislam bihima.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa sawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji na ndugu zangu mashehe ambao mnalijadili swala hili ambalo ni swala muhimu sana. Kama mwenyekiti alivyotangulia kutaja mada hii kwamba ni umoja, umoja, yani kuwa pamoja. Yote yaliyozungumzwa na yote yanayotokea nadhani ni sababu ya kutokufuata utaratibu aliyotokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kuacha kufuata mwongozo na maelekezo aliyotuwekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa kweli swala hili la umoja ni swala muhimu sana katika jamii, bali ni muhimu kutoka kwenye nyumba moja, katika usra. Familia ile inahitaji umoja kati yao, lakini si familia tu, hata jamii katika eneo ambalo inaishi jamii ile vile vile inahitaji kuweko na umoja kati yao.
Na hivi vitu vinapatikana, lakini kwa nini baadaye inatokea hali ya kuvuruga huo umoja na kuharibu wakati umeshajengwa katika familia au katika jamii? Upo umejengwa, lakini kwa nini unaharibiwa? Ukiangalia utakuta kuna sababu nyingi, na miongoni mwa sababu hizo ni kule kukhalifu amri za Allah tabaraka wa taala, na pia kutoka nje ya mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Vitu viwili muhimu sana hivi kwa wanadamu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaelezea katika athari ya jambo kama hili la kuharibu huo umoja, akasema wala takunu kalladhina tafarraqu, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Mwenyezi Mungu anakataza hapa, anasema wala takunu, wala msiwe nyinyi waumini kabisa, kalladhina tafarraqu, kama watu ambao wamefarikiana, walikuwa ni kitu kimoja wakatawanyika wakafarikiana, wakhtalafu, na wakakhtalifiana, min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, baada kuwa umewajia wao uongofu. Sasa utakuta umoja huu unajengeka, lakini baada ya muda unaharibika. Lakini kuna sababu kubwa. Miongoni mwa sababu hizo ni hii ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia, ametukataza msifarikiane.
Faraka isipatikane.
Sasa umoja upo na kwenda vizuri, lakini kunatokea watu wengine wanaanza kuleta mtafaruku tunaita, kama alivyopiga mfano hapa Sheikh wangu Sheikh Taha, katika baadhi ya mashehe wote watu ni mashehe na wote ni viongozi katika jamii yao, watakiwa waongoze jamii ile katika mwelekeo mzuri. Lakini huyo huyo kiongozi sasa anaanza kuleta mambo ambayo yatasababisha kufarikiana jamii ile pale. Kwa hiyo sababu ya kwanza hii kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu kwa kuleta mtafaruku katika jamii. Hii ni miongoni mwa sababu.
Kwa hiyo kiongozi, shekhe, kama unavyosema, kama kiongozi naye anaweza kuwa naye ni sababu kama hana busara katika kuyaendea mambo, anaweza kuwa naye akani sababu vile vile ya kuleta ya kuvunja umoja,
Naam. Anaweza kuwa ni sababu. Na jambo jingine, sababu nyingine ya pili ndio hiyo, na ikhtilafu, kukhtalifiana.
SAWAAID AI KHAA, hapa hapa Africa TV.
Manake kuna tofauti kati ya kufarikiana na kutofautiana na kukhtalifiana.
Africa TV, mwongozo wa maisha.
Wanaweza wakakhtalifiana lakini kusitokee kufarikiana, wakawa hapo jambo lao moja, ila kuna ikhtilafu ndani yake.
kufarakana,
Sasa hii ikhtilafu nayo isizidi sana, kwa sababu ikizidi itapelekea kufarikiana.
Kurudisha kule kwenye inshallah
Sasa utakuta jambo hili kuna asbabi kama hizo. Inatakiwa jamii sasa kuanzia kwa viongozi watoe maelekezo kwa jamii ile namna gani watakiwa kutaamal au kuamiliana kati yao wenyewe kwa wenyewe ili kulinda huu umoja ulioko hapa.
Na mambo inshallah.
Hebu fanya ongoka,
SAWAAID AI KHAA,
nafsi yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi, sahau ulikotoka, hii ni yako nafasi,
SAWAAID AI KHAA.
Kwa hiyo ilifika mwaka 92 ikabidi tuletwe mjini, sehemu inaitwa Ujiji, Ujiji Kigoma ndio mjini sasa.
Ujiji ndo mjini mwa Kigoma.
Na Ujiji hii hapa ndio sehemu ambayo maana yake ndio kitovu cha elimu kwa mkoa wa Kigoma. Ndio sehemu ambayo kulikuwa na chuo au kuna chuo ambacho kiitwa Madrasatul Ghazal, ambapo mashehe zetu wote wengi waliotoka Kigoma, hicho ndio chuo mama kwa Sheikh almarhum Sheikh Alfan Masudi Kiumbe.
Wamesoma hapo.
Kwa hiyo mwaka 93 tukawa tumeingia Ghazali. Lengo ni kwa ajili ya kumaliza darasa la sita, kwa sababu mwisho ni ilikuwa darasa la sita.
Kwa mmesoma miaka 5 kule.
Mwaka mmoja unamalizia pale ili upate shahada.
Kwa mmoja malizia mjini.
Kwa hiyo tukaingia pale tukakabidhiwa, na kipindi hicho bado Sheikh Khalfani bado yupo hai, lakini kadhalika mwalimu aliyekuwa mkuu wa darasa ile wa madrasa ya Ghazali wa darasa la sita alikuwa Sheikh mmoja, Mwenyezi Mungu amrehemu, akiitwa Sheikh Omar Mkunda. Hawa sisi tumewahi dakika zao za mwisho mwisho, na ndio wametusomesha tukasoma mwaka mzima. Kwa hiyo na kulikuwa na kawaida ya mitihani ambayo lakini kwa njia ya kidawa, kwa sababu lengo kubwa watu wapate mazoezi ya kutoa dawa kwa njia iliyokuwa bora kupitia yale mnayosoma, halafu mkirudi nyumbani kwenu ili mkafanye kazi
Yaani hamkuandaliwa kuelewa tu Uislamu wenu nyinyi kama nyinyi, lakini mlitengenezwa kwenda kuusambaza Uislamu.
kusambaza Uislamu. Na ndio maana katika moja ya sifa ya wengi waliosoma kipindi hicho ni madai mikoa mbalimbali Tanzania. Chanzo ilitokea pale, na ilikuwa kila Jumamosi ndiyo kama mtihani. Zile fani mnazosoma zote kuanzia tafsiri, hadithi, si mambo ya nahau, sarfu na nini na vitu mbalimbali, unapewa dakika chache kama hizi dakika unazosema dakika 7, dakika 10, uhakikishe fani zile ulizopangiwa zote shekhe umezihudhurisha bila kuchelewa, na anatoa maksi, ambapo mwisho wa mwaka itajumlishwa kutafuta takdiru am kwamba wewe umepata wastani gani.
Na mtu aelewe.
Tulikuwa wanafunzi wengi yani kutoka vijiji mbalimbali. Hapo mwaka ule 93 mwishoni ndio tukawa tumemaliza. Namshukuru Allah tabaraka wa taala, mwaka ule mimi ndio nilikuwa mshindi wa kwanza.
Mashaallah.
Namkumbuka marhumu shekhe wangu Sheikh Qasim Sandio Rahani, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa jinsi ilikuwa ndio kundi lake la kwanza, mimi ndio nilikuwa mdogo wa wote. Nakumbuka mpaka siku anasema alivyokuja kwenye hafla ya kuhitimu, kwa sababu ilikuwa ikiandaliwa hafla kubwa katika msikiti mkuu wa Kitongoni pale Ujiji, chini ya shekhe mwenyewe almarhum Sheikh Khalfan Masudi Kiumbe. Kipindi hicho akiwa ndio shekhe mwenyewe bado yuko hai na ndio shekhe wa mkoa. Siku hiyo shekhe anakuja, nakumbuka akasema siwezi kuvaa hata kanzu, maana yake sina uhakika vijana wangu nini kitatokea huko. Alivaa, nakumbuka alivaa shati na suruali, lakini mara katika ile kutangaza matokeo anasikia kijana wake mimi Omar Hassan Kahange kutoka Manyovu, kijiji cha Matiazo, kwamba ndo nimekuwa namba moja, nilibeba mkoa. Sheikh alilia. Maana yake miaka mingi kafanya juhudi huyu shekhe, wallahi Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri sana.
Amen.
Kafanya juhudi miaka mingi, mpaka anatuhadithia siku moja darasani, anasema ilikuwa inafikia mtu hajui kusali, akichelewa, mfano amekuta jamaa imeshaisha, inabidi tena yeye ndiye amswalishe tena swala nyingine.
Amuongoze.
Yaani anasubiria watu waje shekhe waswalishe. Mpaka kana anatuhusia akasema, vijana wanangu, fanyeni juhudi, nimeshahangaika sana kupita maelezo, ili na nyinyi mje kunikomboa, tusaidiane katika hili jambo,
Mzigo ni mkubwa
mzigo ni mkubwa na mimi nazeheka. Na kweli ilikuwa shekhe kama hayupo Ijumaa haiswaliwi, kama hayupo Ijumaa haiswaliwi, hakuna yote anayeweza zaidi ya yeye.
zaidi ya yeye
La sivyo utoke hapo uende kijiji cha Kalinzi ambayo ni mbali.
ambao ni mbali.
Hebu fanya uongozi
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa mno.
سواعد الإخاء.
yangu wepasi, ulofanya yatosha, acha tena kuasi,
سواعد الإخاء.
hii ni yako nafasi.